Ndani ya Mjadala TV, Neno la Baraka.
Neno la Baraka na Chief Vicar Philip Omurende.
Watu wako na machungu, kuzaliwa kwako hawatakupendeza.
Dira la Mjadala. We never disappoint.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema kwamba Herodia akafadhaika, akashikwa na kiwewe, akasema kuna mfalme amezaliwa katika mji wa Uyahudi. Huyu mfalme anakuja kuangamiza ufalme wangu. Akashikwa na tumbo joto. Leo hii nataka nikuambie wewe unayenitazama ndani ya Mjadala TV, wewe unayenitazama, ninajua kwamba kuna watu wameshikwa tumbo joto leo hii kwa watoto wako ambao umezaa, kwa kazi unayefanya, kuna watu wameshikwa na tumbo joto. Ninataka kusema na wewe, wamepanga hata wanataka kukuua nyota yako. Biblia inasema kwamba Herode alituma mamajusi wakafata nyota. Kuna watu wanafata nyota yako mpendwa, kuna watu wako nyuma nyota yako, wameangamiza biashara yako. Wewe unayenitazama, umeshika simu yako kwa mkono, nataka nikuambie wewe unanitazama, kuna watu wamefuata nyota yako, wameenda mashariki wakiangalia nyota yako, wameona biashara yako imenawiri. Nataka nikuambie leo, Yesu amezaliwa, lakini hawataua kipawa chako. Leo hii hawataua kipawa ulio nacho. Nataka nikuambie maandiko ya Baba inasema hivi: baadaye ndoto ikakuja kwa Yusufu ikamwambia, enda katika mji wa Misri, maana Herodia ana mpango kukuangamiza wewe. Leo hii unayenitazama, ninataka uondoke mahali huko uende, kwa sababu kuna mtu amezaliwa, kuna biashara imezaliwa, kuna kazi imezaliwa, lakini kuna mtu anawinda mahali. Utaondoka usiende Misri na kuambia kuja kwa dhehebu leo. Ingia ndani ya kanisa lililo karibu na wewe, lile kanisa ulio karibu. Yusufu alienda Misri, lakini mimi nakuambia leo, ingia kwa kanisa ulio nalo karibu, hapo ndio Mwokozi yuko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenitazama, nataka nikuambie hivi, Yusufu alikimbilia Misri, lakini wewe kimbilia ndani ya dhehebu la Mungu. Kuna watu wengi wamepotea katika Krismasi, wamesahau kuna Herodia, wamesahau kuna mtu anawawinda. Leo nataka nikuambie, huyu mtu anakuwinda hakukute kwa madhabahu ya Bwana, hakukute ukiwa kwa magoti. Neno la Baba linasema hivi, mstari wa 20 akasema, ondoka ukachukua mtoto wako, maana shika njia ukwende katika nchi ya Israeli, kwa maana amekufa aliyetafuta roho ya mtoto wako. Naongezea kwa lile neno ambalo mtumishi wa Mungu alikuwa anasema. Kabla sijafungua kitabu, nataka kunena nawe leo. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamkujia Yusufu katika ndoto wakati alikuwa katika nchi ya Misri amejificha Herodia. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Yusufu, ondoka, ondoka ukaende katika mji wa Israeli, maana Herodia amekufa. Leo hii yeyote amepanga kwa biashara yako na kuambia ondoka, maana amekufa. Leo hii wamekutoa magharibi wakisema kwamba hautaishi. Leo hii tumchawi tote, tumchawi tule, tumchawi wewe unayenitazama, tuliroga biashara yako, tumeroga uchumba wako, tumeroga mzee wako, tumeroga nyumba yako. Nataka nikwambie leo, leo hii amekufa. Neno la Baba linasema ya kwamba Herodia akakufa. Wewe unayenitazama, nina furaha ndani ya moyo wangu, maana maherodia wote ambao wamepanga kwa maisha yangu leo hii lazima wakufe. Leo hii wewe biashara yako imesimamishwa, Herodia lazima akufe. Herodia ambao alifanya uvutwe kazi lazima akufe. Herodia ambao hataki masomo ya watoto wako lazima akufe. Baada ya muda, Biblia inasema kwamba Herodia baada ya miaka 2 maana alifadhaika, alituma mama juzi, hawakumletea habari. Andiko la Baba linasema kwamba Herodia akashikwa na kiwewe akagonjeka. Leo hii wale ambao unasema utajenga wanaenda kugonjeka. Wale wanasema utapata kazi wanaenda kugonjeka. Wale ambao wanasema utainuliwa leo wanaenda kugonjeka kwa jina la Yesu. Hawatagonjeka wakufe. Wengine wanakuona na madaraka ulio nayo mpendwa, umepandishwa cheo. Nataka nikuambie leo wanaenda kukufa, maana wewe ukirudi huko utakuta tayari wamekufa. Hata kuna tumichawi